Khairiyya Online TV, kisima cha maarifa na burudani.
Karibu mgeni mwema Ramadhani, karibu mgeni mwema Ramadhani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Leo tutaelezea faida na umuhimu wa kula daku. As-suhur kwa lugha ya Kiarabu ndiyo daku. As-suhur maana yake ni daku. Waqad ajma'at al-umma ala istihbabihi, hakika wamejumuika mkusanyiko wa wanachuoni wa umma juu ya kupendekeza kula daku. Wa annahu la ithma ala man tarkahu, na hakika mambo yalivyo hakuna dhambi kwa mwenye kuacha kula daku. Fa'an, kwa kupitia hadithi ya Anas, fa'an Anas radhiallahu anhu, hadithi aliyopokea Anas bin Malik, Mwenyezi Mungu amradhi, anna Rasulullah, hakika ya mtume wa Mwenyezi Mungu, qala, amesema, tasaharu, kule ni daku, fa inna suhur, hakika ya daku baraka. Katika riwaya nyingine, fa inna fi suhuri baraka, hakika katika kula daku kuna baraka, na baraka inayopatikana hapo ni nguvu na nishati anayoipata mwenye kufunga. Kwa hiyo Mtume Muhammad anatusongeza na kutuhimiza tule daku, kwa sababu daku ni chakula ambacho kina baraka. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Na watu wengi wanapata tabu kwamba wakajua daku labda ni chakula gani, daku labda ni ugali, ni wali, ni pilau. Daku ni chakula chochote ambacho umekusudia kwamba ni daku, hilo ni daku. Hata ukanywa maji funda moja tu kwa nia ya daku, ila ni daku, utapata thawabu za daku. Hata ukila tende mbili moja kwa nia ya daku, ile ni daku. Hata ukila chungwa kwamba hili chungwa ni daku, kwa nia hiyo, innamal a'mali binniyati, utalipwa kwa sababu ya nia yako kwamba ile ni daku. Na an al-Miqdam bin Ma'di Yakribi, hadithi kaipokea Miqdam, an nabii sallallahu alaihi wasallam qal, kutoka kwa mtume anasema, alaikum bihadha as-suhur, jilazimisheni na juu lenu juu ya hili daku, fa innahu al-khadat al-baraka, hiki ni chakula cha usiku chenye baraka, baraka nyingi. Al-khadat al-mubaraka ni chakula cha usiku chenye kubarikiwa sana. Rawahu an-Nasai bisnadi jayyida. Wa sababu baraka, na sababu ya kuwa chakula hiki na baraka, annahu yuqawi as-saim, chakula hiki kinampa nguvu mwenye kufunga, wa yunshituhu, na kinampa nishati, hali ya kuwa vizuri, wa yuhawwinu alayhi siyam, na kinampa nguvu mtu ambaye kwamba ni kinamsaidia chakula hiki mtu mwenye kufunga. Bima yatahaqqaqu, kitu gani sasa utahakikisha? Yatahaqqaqu suhuri, utahakikisha daku bikuthrati taami walqalila, daku utalifanya liwe chakula kichache ama kingi, walau bijir'ati ma'i, hata kama ni konzi la maji. Fa an Abi Sa'id al-Khudri, riwaya hadithi ya Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu asema, as-suhur baraka, daku ni baraka, fala tad'uhu, msiwache kula daku, walau an yajri'a ahadukum jar'atan ma'a, hata kama mmoja amepata konzi la maji la tosha kwa daku, lakini msiache kula daku. Fa inna Allaha wa malaikatihi, hakika ya Mwenyezi Mungu na malaika wake, yusalluna ala mutasahhirina, wanawatakia rehma wale ambao kwamba ni wenye kula daku.
Kwa hiyo chakula cha daku ni chakula chenye baraka, chenye rahma, chenye swala za Mwenyezi Mungu na malaika wake kwa anayekula daku, kutokana na hadithi aliyopokea al-Imamu, hadithi aliyopokea Sa'id al-Khudri ambao rawi wake ni rawahu Ahmad. Kwa hiyo daku ni chakula ambacho kwamba chaliwa usiku katika Ramadhani, na imependekezwa daku ni chakula chochote, si chakula maalum, ila ni chakula ambacho kwamba chaliwa baada ya kuwa sasa waelekea kuamka na saumu. Wakati wake sasa, waktuhu ni muda gani yaruhusiwa kula daku sasa? Wa waktu suhuri, na wakati wa kula daku min muntasifu al-laili ila tului al-fajri, ni ule usiku unapoendelea kuwa mwingi, muntasifu ishakuwa nusu ya usiku mpaka alfajiri inapoingia. Walmustahabu taakhir, lakini imependekezwa daku kuliwa, kucheleweshwa ile daku kuliwa. Fa an Zaid bin Thabit, riwaya Zaid bin Thabit radhiallahu anhu qal, hadithi hiyo anasema Mtume, tasaharna ma'a rasul, sisi tumekula daku na Mtume, thumma qumna ila salati, kisha tukasimama kwenda katika swala. Maana yake daku limeliwa muda mchache tu kabla ya kuswali swala alfajiri. Qultu, nikasema, kam ma kana bainahuma, ukikadiria ilikuwa ni muda gani umebakia kutoka daku mpaka kusimamisha swala? Qala, akasema 50 aya, ni kitambo cha kusoma aya 50. Kwa hiyo kitambo cha kusoma aya 50 tu baada ya kula daku watu wakaswali na Mtume. Manake ni muda mchache tu, mnakula ukapumzika dakika 10 kisha mkaswali. Huo ndio muda mzuri wa kula daku. Na hadithi hii kaipokea Imam Bukhari na Muslimu. Na wa an Amru ibn Maimun qal kana ashabu Muhammad, walikuwa watu wa Sayyidina Muhammad, a'jala an-nasi iftara wa abtahum suhura, walikuwa ni watu wenye haraka sana ya kuwahi kufuturu na walikuwa ni watu wenye kuchelewa kula daku. Rawahu al-Baihaqi bisnadi sahihi an Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu ta'ala anhu marfu'an. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, darasa hizi zatusongeza na kutuhamasisha kwamba daku ni chakula muhimu, ni chakula ambacho kwamba kinampa mtu nguvu na nishati na kuwa katika kufunga kwake, na ni chakula chenye baraka na kina thawabu nyingi, kwa sababu huliwa usiku mwingi na kwa ajili ya kumpa nishati mwenye kufunga. Kwa hiyo ni daku, lakini ni sunna, lakini kuna thawabu, lakini kuna baraka, kuna nguvu anayoipata mwenye kufunga. Kwa ajili hiyo tusiache kula daku, kwa sababu daku ni chakula bora, na daku ni chakula chochote, maji, tende, chakula chochote kile, kwa nia hiyo ya daku ni daku. Mwenyezi Mungu atuwafikie wenye kuyafanya haya maamrisho na Mtume Muhammad kwa uwezo wa kuyafanya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Khairiyya Online TV, kisima cha maarifa na burudani.